Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Na tumefika katika faslu huquqi nabi wa ashabihi. Hapa tutajua haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiallahu anhum wa ardahum. Wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, khatamun nabiyina, ni mwisho wa mitume, wa sayyidul mursalina, ni bwana walotumilizwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hili neno la sayyid ni maana yake ni kwamba ni mtu aliye shinda wenzake kwa kutenda khairi, ndio wanasema manfaqa ghairahu bil khairi, ni mtu yule ambaye amempita mwenzake kwa kutenda khairi, huyu ndio aitwa sayyid. La yasihu, haisihi imanu abdin, imani ya mja, hata yu'mina, mpaka aamini, birisalatihi, ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haisihi imani ya mtu yoyote kudai kwamba yeye anamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka aamini ujumbe wa mtume aliokuja nayo. Wayashhad, na shuhudilie, binubuwatihi, utume wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yaqdi baina an-nasi, wala yuqda baina an-nasi fi al-qiyama illa bishafaatihi. Wala yuqda, wala hawahukumiwi, baina nasi, kati ya watu, fil qiyamati, siku ya kiyama, illa bishafaati, ila kwa maombezi yake, kwa maombezi yake ndio watu watahukumiwa, watu watahukumiwa kwa maombezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yadkhulu aljannata umma, wala hawatoingia peponi umma, illa baada dukhuli ummati, illa baada ya kuingia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotangulia, nahnu al-akhiruna al-awwaluna, sisi watu wa mwisho, lakini sisi ndio watu wa kwanza watakaohukumiwa na watu wa kwanza watakaoingia peponi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe, si tuamini kwamba ni mjumbe wa Allah, hatuamini kwamba yeye ni Mungu. Yeye si Mungu. Wa khatamun nabiyina, yeye ni mwisho wa mitume alayhi salatu wassalam. Na hapa ndipo watu wanapogeuziwa tafsiri ya khatamun nabiyina, muwe na tanabuh kabisa. Kuna watu wanaitwa Qadiania. Qadiania wao wajiita Ahmadia, wanajiita Ahmadia, afahamu. Wao wasema kwamba mtume si mtume wa mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam si mtume wa mwisho, bali yeye ni moja katika mitume, silsila yaendelea. Ahmad al-Mirza al-Qadiani yuamini hivyo kwamba silsila ya mitume yaendelea, na huyu Ni mtu ambaye ameundwa kwa mkono wa utawala wa kibeberu wa Kiberitania, Uingereza. Waingereza ni watu wa mafatani sana. Wao ndio walileta fikra kwamba ikiwa Waarabu wana mtume na Waafrika wana mitume, nyinyi Asia mbona hamna mitume? Hamna mtume? Ati Waarabu wana mtume ni Muhammad, Waafrika wana mtume Yunus, ati alikuwa mweusi. Je, sasa nyinyi watu wa Asia kwa nini hamna mtume? Akawapelekea hizi kasumba. Mmoja alikuwa imani yake dhaifu, huyo Ahmad Ghulam Mirza, akakubali akadai utume. Ulama wa Kiislamu walikuwa kwa India wote wakamrudi na kumkufurisha Ahmad Ghulam Mirza. Akapata upinzani mkali sana pale India kwa upande wa Waislamu, lakini utawala ni yao, wakamlinda, lakini wakaisukuma ile madhhab ya huyu bwana wakaipeleka nchi zao kule Uingereza. Sasa Waislamu wengi unawaona kwa kule ni wao na Mashia, na kuna wengine ambao kwa Waislamu weusi tu kwa sababu wawachukia watu weupe, basi hawa ndio watu sema kwamba ni kina fulana, nasallallahu salam. Taib. Kwa hivyo Mtume sallallahu wao watumia aya ya Qur'an, anasema kwamba Mwenyezi Mungu asema wa khatamun nabiyyin, na khatam ni pambo, si mwisho. Basi mtume ni pambo ya mitume waliotangulia, si maana ni mwisho. Na pambo kawaida yake hutiwa kwenye kidole au fungwa sehemu fulani inaonekana, apendeze yule mtu. Kwa hiyo wasema kwamba si mtume wa mwisho, bado silsila ya mitume yaendelea, na hiyo haikubaliwi. Yeyote ambaye hakubali hadithi sahihi iliyopokewa na Ali radhiallahu anhu kwamba wala nabiyya ba'di, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume atakayekuja baada yangu mimi, na leo ingekuweko mtume atakuja baada yake angekuwa Umar radhiallahu anhu wa ardhahu. Law kana ba'di nabiyan lakana Umara, angekuwa ni Umar radhiallahu anhu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa mitume alayhi salatu wassalam, na ndio bwana akafadhilishwa kuliko mitume wote. Na mtu yote imani yake haisihi mpaka aamini risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ashuhudie ule utume wake kwamba Muhammad ni mtume, wala haitohukumiwa kati ya waja ya Mwenyezi Mungu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka baada ya maombi yake, ndio itaondoka ile zogo na balaa na taabu na shida kati ya watu. Wala hakuna umma itakayoingia peponi isipokuwa baada ya kuingia nini ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Sahibu liwa'il hamd, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atakayebeba bendera ya shukurani. Wal maqamil mahmud, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye daraja ya kushukuriwa. Maqam al-mahmud ni sehemu katika pepo, na hakuna anayefikia hapo, asema Mtume, isipokuwa anadhania mimi ndiye nitakafikia hapo maqamu mahmud. Wal haudhi, na birika almawrudi, ambayo watu watakwenda kunwa maji, ni yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa imamun nabiyina, na yeye ndo kiongozi wa mitume wote, wa khatibihim, na mzungumzaji wao, wa sahabu shafaatihim, na mtu ambaye atakayewaombea wao na umma wao. Ummatuhu khairul umam, umma wa Mtume Muhammad ndio umma bora, wa ashabuhu khairu ashabi al-anbiya alayhim salatu wasalam, na masahaba wake ni bora masahaba wote wa mitume iliyotangulia. Hakuna mtume hata moja wale masahaba wake watafikia kwa fadla ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni lazima mtu aamini hivyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha mitume katika Mi'raj alayhi salatu wassalam, na akazungumza na kila mtume katika alipokuwa yuwasafiri na pale msikitini pia, ingawaje imekuwa vipi akawa yeye ndiyo imamu nabiyina, kwa kuwa yeye ni kiongozi. Si lazima awe amewasalisha tu na kusalisha, amewasalisha pia kusalisha amewasalisha pia. Afdalul khalqi inda Allahi rusulu, bora wa viumbe kwa Mwenyezi Mungu ni mitume. Thumma nabiyuna, kisha ni manabi. Thumma siddiquna, kisha wa kweli. Thumma shuhadau, kisha wale walioangushwa kwenye uwanja wa jihadi. Thumma salihuna, kisha wema. Kwa utaratibu huu ndo watu ubora wao. Waqad dhakara Allah, Mungu ametaja hadhihi tabaqati, daraja hizo. Atabaqa hiya daraja, fi kitabihi, katika kitabu chake, fi qawli, katika neno lake katika suratu Nisa aya 69 Allah ametaja atabaqa. Atabaqa ni annasu ala sinnin wahidin au fi zamanin wahid, yaitwa tabaqa, watu waliokuwa na umri moja na walioishi wakati moja, da hawa tabaka moja, hawa ni daraja moja. Alladhina ashu fi zamani wahidin wa ala a'marin wahida au mutaqariba, ndio inaitwa tabaqa. Ataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, sema waman yuti llaha warasula, na yeyote atakayekuwa msikivu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warasula, na kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, faulaika, hao watakaokuwa na sifa hizo, maa alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao kwamba an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu atawaneemesha, minan nabiyina, kutokamana na mitume, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na walouawa katika uwanja wa jihad, wasalihina, na wema, wahasuna, na imekuwa uzuri, ulaika, hawa rafika, kuwa ndiyo marafiki zao. Hawa watu ndio wale ambao kwamba twaomba kila siku katika swala tukisema kwamba sirata alladhina an'amta alaihim, tuongoze katika njia ya wale uliowaneemesha. Ndio hawa watu waliotajwa hapa. Ama ar-rusul wa an-nabi fi farq bainahuma. Rasul wasema man bu'itha wa uhiya ilayhi bi shar'in man kana qablahu thumma umira bitablighi, hadha rasul. Man uhiya ilayhi bi shar'i man kana qablahu wa umira bitablighi, au man ursila litajdidi shar'i man kana qablahu wa umira bitablighi, yule ambaye kwamba aliyetumilizwa kwa kufufua upya sharia ya mtume aliyokuwa kabla yake na akaamrisha kufikisha, huyo ni rasul, huyo itakuwa ni rasul. Ama nabi ambayo la na nabi la ar-rasul ni yule ambaye kwamba alopewa sharia mpya, man uhiya ilayhi bi shar'in jadidin wa umira bitablighi. Hadha an-nabi, hadha rasul, hadha rasul, ni rasul huyu. Ama nabi ndio taarifu ya kwanza, man ursila liihyai shara ma kana qablahu wa umira bitablighi, ni yule ambaye kwamba ame letewa wahi kwa sharia ya yule mtume aliyomtangulia na akaamrishwa kufikisha ile kwa wale wanao nini hiyo. Kwa hivyo katika hii taarifu wametofautisha baina ya ar-rasul na nabi, na kwa jumla wao wote ni 124,000, 124,000 kama ilivyo katika Sunan Ibn Abil As, Ibn Abil As. Ama rasul kati yao ni 315. Rasula 315. Sasa toa 315 katika 124,000, wale wote nini? Ni anbiya yao. Hawa ni nani? Ni anbiya, ni anbiya. Halafu haiwezekani mtu atumilizwe na aletewe wahi na anyimwe kufikisha hukumu kama ile kwa wale watu waliokusudiwa, haitokwenda hivi. Ni lazima awe ni mwenye kufikisha, na kuna mifano mingi tu inayoonekana yaweza ikakhalifu hayo wanaosema. Kawaje ndo taarifu nyingi sana katika vitabu vyetu vya kidini. Taib. Wa afdalu rusuli ulul azmi, bora wa rasul ni ulul azmi, ni wale ambao kwamba waliopata mitihani mikubwa sana. Hawa ndio ulul azmi, ni mitume ambao wamepata mitihani mikubwa sana, walosumbuliwa sana na jamaa zao. Minhum, miongoni mwao, wahum khamsa, ni watu watano. Ulul azmi Nuhun wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Asema Muhammadun alayhi salawatu min Allah wa taslim. Waqad dhakarahum Allah, Mwenyezi Mungu amewataja fi mawdhi'aini, sehemu mbili, makanaini. Mawdhi'aini maana makanaini. Allah amewataja ulul azmi katika sehemu mbili min kitabi, katika Qur'ani. Mwanzo fil Ahzab, Allah ametaja hawa mitume katika suratu Ahzab aya 7. Utakaposoma kule utakwenda kuiona aya hiyo. Wa idh akhadhna, nakumbuka pindi tulipotukua ahadi, minan nabiyina, kutokamana na mitume, mithaqahum, ahadi iliyokokotezwa kwa viapo, wa minka, na tukachukua kutokamana na wewe ahadi, wa min Nuhin, na kutoka Nuh, wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wote hawa kama ilivyochukuliwa ahadi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume watu hao wote ambao ni katika ulul azmi walikuwa ni hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwao. Na pili ni katika suratu Shura aya 13, sharaa lakum min ad-din, amewawekeni Mwenyezi Mungu sharia katika dini, ma wasa bihi Nuhan, yale aliyohusia kwayo Mtume Nuh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi auhaina ilaik, na yale tuliyokuletea katika ufunuo, wama wasaina bihi, na yale tuliyoamrisha kwayo Ibrahima, mtume Ibrahimu, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa, anaqimu dina, mpaka mwisho. Kwa hivyo wote hawa mitume alayhim salatu wasalam, ulul azmi, Wametajwa katika aya mbili tu katika Qur'ani. Kwanza ni Ahzab na pili ni Ashura. Wa afdaluhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora wa mitume wote hawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana sayyidun nasi, mimi ni bwana wa watu wote. Ana sayyidun nasi, mimi ni bwana wa watu wote. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, mimi ni bwana wa watu wote siku ya Kiyama. Muttafaqun alayhi, hadithi mpokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi mpokewa na Bukhari na Muslim. Asema al-Bukhari kitabu tafsir, mpokea katika kitabu tafsir min surati Bani Israil, babu dhuriyati man hamalna ma'a Nuh, mlango huu. Wa Muslim kitabu al-iman, babu adna ahli jannati manzilatan fihi, mlango wa watu wenye daraja nyingi katika watu wa peponi, daraja nyingi, daraja chini kabisa katika watu wa peponi. Hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu wa ardah. Naam. Wa salatuhum khalfah, na kusali nyuma yake mitume alayhi salatu wasalam, lailatal mi'raj, usiku wa Mi'raj walisala nyuma yao, ndio akawa imamun nabiyin au imamul anbiya, kama tulivyopita. Akasema kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye imamun nabiyin. Naam. Tayib. Wa ghairi dhalika min aladilla, na sio hiyo katika dalili. Asema yani maana kuna dalili nyingi inaonyesha kwamba mtume ni bora hata kama yeye kwa ni wa mwisho. Thumma kisha Ibrahim lianahu abul anbiya, Ibrahim ni baba mitume wote. Wa millatuhu, na dini yake, aslul milal, ndio msingi wa dini zote. Thumma Musa, kisha mtume Musa, lianna wakake afdalu anbiyai bani Israil, ni bora katika mitume wa bani Israil. Wa shari'atuhu aslu sharaihim, na sharia yake ni chumbuko ya sharia ya banu Israil wote. Thumma Nuh wa Isa, kisha wanaofuatia ni Nuh na Isa. La yujzamu bilmufadalati bainahuma, haifai mtu kukata pa kwa yakini katika kufadhilisha mmoja wao juu ya mwingine, hakuna. Lianna likulli minhuma maziya, hakika kila mmoja katika Nuh na Isa amepewa mambo matukufu, mambo bora, ndio mazia, ay sifatun khasa bihi. Kwa hivyo hatuwezi kusema hivyo. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam sikia mtu akawa la sahaba mmoja alimsikia Mkristo mmoja yomtukana mmoja katika mitume, nafikiri alikuwa ni Dhannun, akamtukana msahaba, akampiga kofi kumtetea nani? Sasa Mtume akamwambia la tufadhiluni ala Yunus ibn Matta. Alikuja mmoja akamwambia anta sayyiduna ibn sayyidina, akamsifu Mtume sana, akamwambia la tufadhiluni ala Yunus ibn Matta, usinifadhilisha kuliko Yunus ibn Matta. Kwa hiyo mitume wote daraja zao ni moja, na wao wenyewe hawaoni kwamba wamepishana kwa fadhila. Kwa hivyo hatuwezi tukakata moja kwa moja kusema kwa Nuh ni bora kuliko Isa, wala Isa ni bora kuliko Nuh alayhi salatu wassalam.
Kwa sababu kila mmoja amekusanya fadhila na khairi nyingi sana ambayo kwamba mengine hakupata, mwingine amenyimwa na mwingine amepata zaidi ya hizo. Khasaisu nabii sallallahu alaihi wasallam, sifa za mtume special zake tu. Khasais maana sifatun khasatun bihi. Law qulna khasaisu talabati Ghufaili, sifa ya wanafunzi wanaopokeka nayo watu wa Ghufaili tu, ya khasaisu talabati Ghufaili. Kwa khasaisu nabii ni sifatu nabii sallallahu alaihi wasallam ambaye ni yake mwenyewe. Ikhtassa nabiyu, amehusishwa mtume sallallahu alaihi wasallam bi khasaisa, kwa sifa. Natakallamu, tutazungumza ala ma dhakara almuallif minha, katika yale aliyotaja mtungaji miongoni mwao, khatamun nabiyina, mwisho wa mitume, ni khas bihi. Hakuna mtume katika mitume aliyoambiwa kwamba wewe ni mwisho wa mitume, isipokuwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khasi yake ni khatamun nabiyin. Liqauli ta'ala ma kana Muhammadun, hakuwa Mtume Muhammad aba ahadin, ni baba mmoja wenu, mmoja moja min rijalikum, katika ume wenu. Sasa hakuna mtume si baba wa mtu mmoja katika nyinyi wanaume, walakin rasulullah, lakini ni mjumbe wa Allah mtume, wa khatama nabiyina, mwisho wa mitume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aya yatuonyesha kwamba mtume wa mwisho katika mitume walotumilizwa kama ilivyo hapa katika hii suratu Ahzab aya 40. Pili, khasaisu nabi sayyidul mursalina wa sabaqa dalilu, kwamba yeye ndio bwana wa walotumilizwa na imetangulia dalili yake. Ana sayyidun nasi yawm alqiyama wala fakhr. Kuna hadithi nyingine, wala hakuna kujisifu, kujitwaza, wala hakuna kujisifu, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tatu, la yatimu imanu abdin hatta yu'mina birisalatihi liqauli sallallahu alayhi wasallam, haitimii imani ya mja mpaka ayamini ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyo katika suratu Nisa aya ya 65. Huyu nani mtume? Imani ya mtu haitimii kabisa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala wa rabbik, na apa kwa Mola wako Muhammad, wewe la yuminuna, hawa hawatoamini hawa, hata yuhakimuka, mpaka wakujalie wewe ndio maamuzi, fima shajara bainahum, ugomvi utakaotokea kati yao, mpaka wakujalie maamuzi, ni hakuna mwingine, hapo watakuwa wana imani. Lakini kabla hawajaamua maamuzi kama ule, bado hawajakuamini ya Rasulullah, bado kabisa, bado. Al-aya, aya hii, wa ghairuhu min al-anbiya, na wengine wasiokuwa Muhammad katika mitume, yubathuna, watafufuliwa au watatumilizwa, yubathuna, watatumilizwa ila aqwamin, watu muayyanina ma'lumina, wanaojulikana. Muayyan maana makhsus ma'lum. Mitume wengine watatumilizwa kwa watu maalum wanaojulikana. Kul ma'niyina, nimekosea. Ila aqwamin ma'niyina, watu walokusudiwa. Ila aqwamin ma'niyina kullin ila qaumi, kila moja anatumilizwa kwa watu wake. Kuna watu ambao kwamba walokusudiwa watapelekewa mitume. Kwa hiyo yubathuna ila aqwamihim muayyanin, ma'niyin muayyanina. Sababu bora naihuruga ma'niyin, ma'niyin muayyanin, ahsant. Muayyanina walo maalum, ndo sawa sawa hiyo.
Min al-anbiya, kuna miongoni mwa mitume yubathuna, wanaotumilizwa ila aqwamin muayyanina, watu maalum, qaumu maalum, kullin ila qaumi, kila moja anapelekwa kwa jamaa zake. Kila moja anapelekwa kwa jamaa zake makhsus, ama kama ilivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeletewa sisi. Ama khasia ya nne, la yuqda baina an-nasi illa bishafaati, watu hawatohukumiwa kati yao kabisa illa baada ya kuombea yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasabaqa dalilu dhalika fi shafaa, imetangulia dalili ya kutohukumiwa watu mpaka aombee mtume katika shafaa, katika mlango wa shafaa ambao tumepita huko mbele. Jambo lingine ambalo kwamba ni yake mtume special khas, sabqu ummatihi al-umama fi dukhul janna, kutangulia umma wake umma zilizopita katika kuingia peponi. Liumumi qawlihi, kwa kuenea hukumu yake neno lake sallallahu alaihi wasallam, nahnu al-akhiruna, sisi ni watu wa mwisho, as-sabiquna, watakaotangulia yawm al-qiyama, siku ya kiyama, kuwatangulia wengine. Wasabaqa, na akatangulia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo hilo lifahamike vizuri sana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam fadla aliyopewa ni kwamba hawatohukumiwa watu mpaka yeye aombee, na vile tulivyopitia kwamba watakwenda kwa Mtume Adam atoe udhuru, aenda kwa Nuh atoe udhuru, mwisho mwendee asimame, ana laha ana laha, mimi ndio mwenyewe ati, lakini yeye alikuwa hamjui mwanze wapi, mimi ndio mwenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam apomoke sijida, aombe vile anavyo fahamishwa na Mwenyezi Mungu. Ataomba dua ambayo kwa maisha yake hata hakujua wala haikuwa akielewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aziombe zile dua ambayo haya, sasa nyanyua kichwa chako, umekubaliwa, sasa uombee wewe. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ataanza kuombea. Hapo ndipo baada ya kuombea kwake ndiyo ummatu Muhammad ndio itatangulia kuombea umma zingine katika kuingia peponi, kama alivyosema Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi iliyo sahihi. Sita, sahibu liwa'i alhamd yahmiluhu, sahibu liwa'i alhamd, mwenye bendera alhamdi ya shukurani, yahmiluhu, atakayebeba sallallahu alaihi wasallam Mtume yauma alqiyama, siku ya kiyama, yeye ndo atakayebeba. Wayakunu alhamiduna, atakuwa wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu tahta, chini yake. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa kupitia hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mtume qala, sema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndio bwana wa watoto wa Adam. Bwana watoto wa Adam ni mimi, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wala fakhra, wala si kujisifu huku na kujifakhiri. Wa biyadi liwa'ul hamdi, na mkono wangu ndio utakaobeba bendera ya shukurani. Wala fakhri, vile vile si kwa kujisifu. Wama min nabii, na hakuna mtume yeyote yaumaidhin, siku hiyo, Adam, faman siwaha, na kwa Adam alayhi salam, illa tahta liwai, watakuwa chini ya bendera yangu siku ya sema. Wa ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard, mimi ndio mtu wa kwanza ambaye ardhi itapasuka atoke, ardhi yapasuka topa atoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala fakhra, wala si twazi, wala si kwa njia ya fakhri. Rawahu Tirmidhi wa qad rawa al-ula wal akhira Muslim. Riwaya zote hizo za kwanza na za pili impokewa na Imamu Muslim rahimahumullah rahmatan wasi'a. Kwa hivyo hizi zote ni khususiati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ampewa yeye, na kuna zingine zaja ambazo kwamba ni katika zile khususiat ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam.